Hawa ni wanandoa wawili Zuri na Ayo. Mchizi kila siku huwa hataki kumpa haki ya ndoa mke wake, anadai amechoka tu muda wote. Hapa ni miezi mingi sasa imepita, Zuri hajaionja kabisa mme wake. Sasa kutokana na mambo kumzidia, huwa anatamani kumbaka mme wake aisee. Hey! Filamu inaitwa Two Can Play. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu mchizi anaitwa Asha, ni mchakalikaji tu hapa mtaani, ana uwezo wa kufanya kazi nyingi mno, lengo apate tu pesa. Na huyu bibi hapa anaitwa Mide, kwa sasa anajifunza ususi na nini, licha kuwa anaishi maisha magumu sana, lakini Mide anampenda kishenzi Asha. Upande wa pili huku Ayo kila mara huwa anaaga nyumbani, anasafiri kikazi. Zuri kilio chake huwa ni swala la tendo la ndoa tu, yani amemiss kinoma mwana na amechoka kabisa ya maisha, lakini mchizi hajali kabisa wala nini. Huku Asha anaona kabisa ya maisha ni magumu sana, anafanya kazi nyingi mno lakini haokoti pesa ya maana, anadaiwa kodi, bili, kila mahali bili zinamsubiri mazee. Halafu wakati huo huo anaona anaishi na Mide kama maisha yamenyooka tu. Asha akasema Mide anastahili maisha mazuri sana, maana ni mvumilivu mno. Asha anatamani sana Mungu amtumie mwekezaji kwenye wazo la biashara alilonalo na nini, ili walau maisha yake yanyooke tu. Asha na Mide wanapendana kinoma, yani wana mapenzi ya kweli mno. Sasa leo Mide kuna mteja mkubwa sana alikuja ofisini kwao na nini, kwa hiyo akawaachia mkwanja wafanyakazi wote hapo ofisini, na kama haitoshi akawafanyia shopping ya maana tu. Lakini pia Mide amelipia kodi yote ya nyumba hadi Asha akashangaa, kivipi kwa pesa? Asha akaendelea kupigwa na masurprise unaambiwa, akapewa na simu mpya kabisa na nini. Asha haelewi kapata wapi pesa kununulia simu huyu. Mide akasema amechoka kumpigia mpenzi wake, halafu hao wanasikia watu wengine wanaongea pembeni. Asha akasema asante, japo ilitakiwa mimi ndo nifanye hivyo. Hapana, cha msingi ni nani anacho kwa wakati huo, unanipaga ukiwa nacho. Mchizi ikabidi ashukuru tu, hana namna tena mazee. Asha alikuwa anapata masurprise ya kutosha tu, lakini kwenye akili yake kuna maswali mengi mno ambayo hayana majibu mazee. Upande wa pili huku Ayo bado anakaza kutoa mali mbele ya mke wake mazee. Zuri kaimisi kinomu na mbiwa, lakini mwana alipoona usumbufu umezidi akawa amechoka kabisa, akamletea vifaa ili ajimalize mwenyewe na nini, asiendelee kumsumbua tena mazee. Zuri alipokutana na rafiki yake Nancy akamshauri sana atoke mara kwa mara ili walau akili yake ikae sawa tu, maana akiendelea kubaki ndani anaweza kuchanganyikiwa na hali inavyozidi kuendelea. Sasa Asha akiwa hapa akamwona mke wake yupo kwenye ndinga kali ya gharama mno. Hey, hii si jipu hii. Bibi alishusha kioo kisha kanunua maji na nini. Mchizi moyo wake ulikufa ganzi mazee. Haelewi anaota au yupo kwenye uhalisia au macho yake anamdanganya. Ndio yeye kweli yule. Asha alipofika nyumbani ikabidi aulize, nani kakuleta leo? Mida akashtuka, hakuna mtu leo, mapema nilikuona kwenye jipu. Mida akakana, mimi Mide kwenye jipu? Unanitania au? Nawezaje kuingia kwenye jipu mimi? Upo serious? Sasa mimi nifanye nini na jipu? Au hili jua linalokuchapa ndo linakuchanganya? Asha akahisi pengine kweli kamfananisha mazee. Si unajuaga tena haya mambo, unaweza kumuona mtu alafu kamfananisha na mtu unayemjua kabisa. Inawezekana jua ni kali mno. Lakini usiku mawazo yalikuwa mengi mno kwa mwana. Alichokifanya akatoa begi la Mide kwenye kabati na nini, kuna vitu vikadondoka chini mazee. Lakini mchizi hakujali sana, akaanza kulikagua begi na nini, lakini bahati nzuri hakukuta kitu chochote kile. Ikabidi arudishie tu. Sasa kwenye vitu ambavyo vilianguka chini muda ule akaona kondom mazee. Hey, hii anaitumiaga kufanya nini Mide? Ikabidi ashike simu ya bibie kuangalia chats zake. Sasa akakutana na message za kutisha mno. Kuna mchizi kamwandikia Mide kuwa nishaumisi mwili wako tayari. Mide akasema haukuniacha hata nipumzike kabla ya raundi ya pili kwa hizi message tu. Yaani kama unasikiaga kuchizika basi ndo kunaanzaga hivi hivi, noma sana ise. Asha akamwamsha Mide kwa hasira kinomu na mbiwa. Mchizi akauliza hayo ni nani? Majibu hakuna. Hayo ni nani? Mide akashindwa aelezee vipi mazee. Hiki ni nini? Akamwonyesha kondom. Hey, hayo ni nani? Sio kama unavyofikiria. Haya, nielezee, niambie hii ni AI. Nielezee hayo ni nani? Kwa hiyo unanisaliti na mme wa mtu, si ndio? Maisha ni magumu, maisha ni magumu. Ndio ifungue miguu yako. Kwa hiyo maisha yatakuwa rahisi kama ukifungua miguu yako kwa mme wa mtu, si ndio? Asha anahisi ni ndoto mazee. Lakini Mide anasema tutalipa vipi madeni, kodi na kila kitu? Hayo samahani. Ntente. Asha akaitwa hayo katikati ya ugomvi mazee. Ingekuwa wewe ungefanyaje hapa? Unaniita hayo? Hiki kitu kinaumiza kinoma mazee. Mide akasema ni mteja alikuja kufanyiwa massage. Unafanyaje massage kwenye saluni ya madamu wako? Ana spa pia. Kwani haujifunzi? Najifunza na kufanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ulifanya massage ukampa na mazaga, si ndio? Hapana. Kilitokea nini? Alinipenda, tukaongea, akanipa namba, akataka nimfanyie kazi. Kama nani? Na alikuwa anataka nini hasa? Hiyo sio sawa. Kwa hiyo sawa ni wewe kulala na mwanaume wa mtu, hiyo ndo sawa? Mide alikuwa anaomba msamaha tu, nimefanya kwa ajili yetu. Kwa hiyo unachukua pesa kwa mume wa mtu halafu unaniletea mimi, si ndio? Nishawahi kukuomba msaada hata mara moja? Mide Akasema simu aliyompa kama zawadi ni kutoka kwenye pesa zake na sio pesa za kuhongwa mazee. Asha alipagawa kinomu na mbiwa. Haelewi nini ambacho kinaendelea hapa. Asha akasema sitaki kuendelea kukuona hapa. Mida aliomba sana msamaha lakini mchizi haelewi mazee. Upande wa pili huku hayo kila mara anaaga nyumbani anasafiri kikazi tu, hatoi huduma ya ndoa ipasavyo na nini. Lakini akamshauri mke wake kama vipi afungue biashara ili awe bize na kazi na huenda akaacha kuwaza ngono tu hapa. Sasa Zuri ana watoto wawili mapacha ambao amewapata na mme wake. Kwa sasa wapo shuleni, kwa hiyo huwa anaongeaga nao kwa njia ya simu tu, lakini kitendo cha kunyimwa mazaga na mme wake kinamuumiza kinoma yani. Upande wa pili huku hali ya Asha ni mbaya vibaya mno. Hakuna kitu kinachoumiza duniani kama kujua unapigiwa mpenzi wako mazee. Lakini Mide hakuacha kuomba msamaha kwa mwana. Leo alikuwa anaomba msamaha kwa machozi kabisa na anajutia kwa kila kitu ambacho amekifanya mazee. Anatamani warudi maisha yao ya zamani, waongee kama zamani, wacheke pamoja na kila kitu kama zamani. Lakini Asha machozi yanazungumza zaidi kuliko mdomo wake mazee. Yaani kitu ambacho moyo wako unashindwa kusema unazungumza kwa njia ya machozi. Inaonyesha kiasi gani mchizi kaumia mazee. Lakini mwisho mwana ikabidi amsamehe tu mpenzi wake, maana ameomba nafasi ya mwisho na nini, na akaahidi kabisa hatarudia ili kosa mazee. Mapenzi yanaumiza sana wazee, yasikiage tu kwa watu wengine. Basi bana, mapenzi ya Asha na Mide yakarudi kwenye mstari kama kawaida. Kiuhalisia washikaji wanapendana kinoma yani. Hata barabarani hawaogopi kufanya hivi. Hivi ya kwako mnaweza kufanya hivi kweli? Eh? Yaani barabarani muonyeshe watu kwamba mnapendana na nini, mnaweza kufanya hivi au tuwaache tu na mapenzi yenu? Sasa kwa sababu Mide anajifunza kufanya makeup, akaanza kujifunzia kwenye uso wa Asha, basi alimpaka vibaya mno. Wakati huo simu ya Mide ikawa inaita jina la Madam Mazee, lilikuwa linasoma kwenye simu yake, lakini hakutaka kuipokea hapa na nini, eti kwa sababu leo ni siku ya mapumziko kwake. Simu iliita muda mrefu sana, lakini ilikuwa haipokelewi mazee. Ilipozidi kuita, ikabidi Asha amwambie apokee tu, maana inawezekana madamu wake ana shida ya muhimu mno. Kumbe hakuwa madam bana, alikuwa anapigiwa na hayo mazee. He, bibie kumbe kamsevu hayo kwa jina la Madam Mazee. Lengo akipigiwa mme wake asijue aisee. Mchizi alikuwa anataka aende hotelini na nini. Mide muda wote alikuwa anaitikia tu kama anaongea na madamu wake. Basi bana Mide akajitahidi sana kukataa na nini, lakini hayo akaahidi kumpa kitita cha maana tu cha pesa. Bibie akapagawa unaambiwa. Yaani akisikia pesa tu anachanganyikiwa. Ikabidi akubali tu kwenda kuonana na mchizi. Noma sana hii. Bibi alipoomba ruhusa kwa Asha, akamruhusu tu kwa sababu anaenda kutengeneza pesa ya maana tu ofisini kwao. Mchizi ajui kama mali yake inaenda kuliwa tena mazee. Wanawake waogope sana. Basi bana hayo akajipigia mchepuko wake vizuri na nini. Hapa Mide yupo kwa ajili ya pesa tu, lakini mapenzi yapo kwa Asha. Baada ya mikunjo ya maana, Mide akamtaka Ayo kama vipi awekeze kwenye wazo la biashara alilonao Asha, lakini mwana akagoma akasema hawezi kabisa kuwekeza pesa yake kwa mwanaume. Huku Asha alikuwa mbwembwe kabisa, akaenda kumuona mpenzi wake kazini kwake. Si ameaga nyumbani anaenda kazini bana. Kwa hiyo mchizi akaenda kumuona mpenzi wake, lakini alipoingia ofisini kila akipepesa macho hamuoni mpenzi wake. Ikabidi aulizie hapa reception, Mide yuko wapi? Akaambiwa leo hajaja kazini kabisa. Asha akachoka. Amekuja kazini, madam alimuita yeye na madam leo hajaja kazini. He, sasa itakuwa ameenda wapi? Ha? Hebu washumu wewe ndo Asha, utafanyaje? Zuri haelewi aina ya maisha anayoishi na nini. Ameolewa lakini anatumia vitu bandia. Hiki kitu kinamuumiza kinomo na mbiwa. Wakati huo mume wake anakula raha za dunia na mchepuko tu. Noma sana isee. Basi bana, baada ya mikunjo, Mide akapitiwa na usingizi mazee. Akapitiliza hadi muda wa kurudi nyumbani unaambiwa. Alipokurupuka ikabidi ajiandae haraka haraka asepe. Sasa aliporudi nyumbani akamkuta Asha anamsubiri mazee. Umetoka wapi? Nilikuwa na siku ndefu sana kazini. Nilipomaliza pedicure nikafanya kazi ya ziada ya madam. Ulikuwa na nani? Madamu wangu. Nilienda kazini kwako leo, nikaambiwa wewe na madamu wako hamjaenda wote kazini. Kwa hiyo Mide Oluwafemi, na kuuliza kwa mara ya mwisho, umetoka wapi muda huu usiku? Msichana uliyemkuta saluni amekuja baada ya mimi na madamu kwenda sokoni siku nzima. Ndiyo, unajua soko lilivyo na foleni, haukuweza hata kunipigia kwa sababu simu ilizima. Mide, natumaini haufanyi ujinga wote na mume wa mtu tena. Mide akapagawa. Wazee, hebu angalieni mwanamke akitaka kufanya uonekane wewe una makosa. Hebu angalieni hapa. Mide akasema, nilifikiri tumemaliza hili. Kwa nini unaendelea kusema hivi kwangu? Kwa nini? Nilikuwa kazini nafanya kazi siku nzima. Nishakuomba msamaha kwa kila kitu. Kwa nini unayarudisha haya tena? Asha, nishakwambia siwezi kufanya hivyo tena, lakini kila mara unanikumbusha hili. Nishakwambia siwezi kamwe kufanya hivyo, na pia maisha yangu siwezi kufanya hivyo, nilikosea. Hadi hapa Asha akajiona yeye ndo mkosaji. Kamsingizia mke wake kitu ambacho hajakifanya mazee. Kumbe alikuwa ofisini tu. Si mnaona eh? Mchizi ikabidi aombe msamaha kwa bibie sasa. Akasema kuna vitu vingi sana vinazunguka akilini mwangu, hasa nilipoenda ofisini kwako nikakukosa. Nilikupigia mara nyingi sana bila majibu, nikaanza kuwaza mambo mengi mno. Ulikuwa na nani? Uko wapi? Kwa nini upokei simu zangu? Nilipata mashaka sana. Huo unapokea haraka nikikupigia simu. Mimi bado mdogo sana, sitaki kufa kwa pressure. Yaani Mide analia kama hajamsaliti mpenzi wake mazee. Fear woman, waogope sana wanawake.
Usiku usingizi mchizi ukagoma kabisa kuja. Kuna kitu kinapiga kwenye akili yake na nini, yani hamwamini kabisa Mide alichokifanya. Akachukua simu ya Mide kisha kaihaki mazee. Yani kila message ambayo itakuwa inaingia kwenye simu ya Mide atakuwa anaisoma kwenye simu yake. Kifupi WhatsApp ya Mide ana uwezo wa kuona kila kitu ambacho kinaendelea Asha. Yani chats zote na simu zote atakuwa anaziona mazee. Asubuhi wakati Asha amelala, Mide kuna simu akaificha kabla hajaondoka kwenda kazini. Lakini mwana aliona kila kitu, kwa hiyo alipotoka tu akaenda kuitoa mazee. Kisha akachukua laini akaweka kwenye simu yake, alafu akachukua namba ya Ayo akampigia kwa namba ngeni mazee. Asha akauliza, umeoa sio? Utajisikiaje kama mwanaume mwingine akimchukua mke wako? Mzee, nakujua, naijua nyumba yako vizuri sana, naijua familia yako. Kama hauwezi kumpa mzigo mke wako na ukaanza kuhangaika na wake za watu, mimi na wewe tutakosana. Mchizi akasema utakuwa mjinga kunipigia kama hivi. Kama Zuri ndo kakutuma, mwambie hujaniona, sawa? Asha ndo akajua kumbe alidanganywa na Mide mazee. Hey, hawa watu bado wanaongea. Aisee, noma sana hii. Usiku wa leo Ayo akiwa kwenye mishemishe zake akavamiwa na majambazi mazee. Haikuchukua muda sana Asher akafika kutoa msaada mazee. Majambazi walikimbia vibaya mno. Ayo akataka kumpa mshiko Asher ili amshukuru kwa kila kitu ambacho amekifanya na nini, lakini mchizi akagoma. Akasema baki nayo tu mzee, nimekusaidia kiungwana sana. Haya basi niambie hata jina lako ni nani? Naitwa Chris. Asha amedanganya jina lake mazee. Akawa ametembea hapa, kumbe Asha alihusuka mchongo mzimu na mbiwa. Hawa washikaji wote aliwatafuta na akawapa huu mchongo. Yani watamteka, halafu atakuja kumuokoa hapa. Noma sana hii. Sikashamjua huyu ndo anatembea na mke wake. Anataka kumuingiza kwenye mkenge mazee. Mwana akawashukuru washikaji kwa igizo zuri na nini, kisha akawa amejichenga mazee. Zuri baada ya kuanza kutoka na Nancy, kwa sasa amekuwa na kiburi kinomu na mbiwa. Anarudi nyumbani amelewa, na hata akiulizwa na mume wake majibu ni ya mkato tu. Huku Asha hataki kabisa kushiriki chochote na Mide, maana anaona anadanganywa kila kukicha, lakini mwana haonyeshi kabisa kama anadanganywa hapa, lakini tendo ndo hataki kabisa kutoa. Siku nyingine tena Ayo akakutana na mzee wa popote kambi, yupo anamsaidia mzee mmoja kutengeneza gari yake na nini. Ayo alipomwangalia mchizi akawa amemjua Asha bana, lakini kumbukwe anamjua kwa jina la Chris huyu. Sasa tufanye kitu kimoja, akiwa na Ayo tutamuita Chris, lakini mchizi akiwa na Mide tutamuita Asha, sawa eh? Kwa hiyo msichanganye hapo. Chris akasema kwa sasa hana kazi, lakini anafanya kazi kwa kila namna ili aisaidie familia yake tu. Kumbe umeoa mzee? Ndiyo, natarajia kupata mtoto hivi karibuni. Ayo akasema nimeoa pia na nina watoto wawili mapacha. Kama kawaida Chris hakutaka kupewa chochote kile licha msaada aliyoutoa mazee. Hiki kitu kikamvutia sana Ayo na mbiwa. Hizi zote ni script ambazo Chris amezitengeneza kuwa karibu na Ayo tu. Kweli mchizi akawa amejaa kwenye mfumo. Ayo akaomba namba ya mchizi ili ikiwezekana ampe kazi mazee. Noma sana hii. Sasa baada ya muda, wakati Ayo akiwa na Mide, akapewa taarifa na mlinzi wake kuwa mke wake amechukuliwa na jipu moja kali mno na hajarudi hadi hivi sasa. Ayo kumba na wivu na mke wake bana, akataka kutembea hapa. Mide alifoka kishenzi yani, lakini mwana akamwacha Mide hapo hotelini na nini, kisha akawa amesepa. Kutokana na mambo aliyopewa kuhusu mke wake, Ayo akamwajiri Chris kuwa dereva mke wake na nini, na atakuwa anamwangalia kila mahali anapoenda. Ayo akamsisitiza sana Chris asije kumtongoza mke wake na kazi itaanza rasmi kesho mazee. Asha alipofika nyumbani ni minuno tu, sio kama ilivyokuwa zamani na nini. Mide ikabidi aulize ulikuwa wapi? Ayo akasema amepata kazi ya udereva na atakuwa analipa kama 700,000 kwa mwezi hivi. Noma sana mazee. Basi bana Chris akaanza kazi rasmi ya udereva, lakini nzuri akahisi pengine kuna sababu ya mume wake kumwajiri huyu mchizi mazee. Lakini Chris akasema hakuna hiyo sababu, labda watu wema wanatafutana. Unahisi mume wangu ni mtu mwema, wewe unaonaje? Basi bana taarifa za Ayo kuajiri dereva akazipata Nancy pia, lakini Nancy anaamini huu ni mtego tu. Inawezekanaje mwanamke ambaye ni mpweke na anaupweka muda mrefu halafu amepewa mwanaume wa maana kama Chris awe dereva wake? Inawezekana vipi? Nancy mawazo yake ni mikito tu, anajua kabisa kuna muda utafika lazima Chris aichape tu, maana Zuri hajakutana nayo muda mrefu sana. Basi bana siku zikazidi kusonga mbele na nini. Sasa wakati leo Zuri anashuka ngazi kidogo adondoke mazee, lakini Chris akawahi kumdaka. Hey, hii miangaliano siyo ya kawaida kabisa mazee. Kuna kitu kipo hapa eh? Kwani mipango ya Chris ni ipi hasa? Basi bana, kwa sababu Chris alihaki WhatsApp account ya Mide, akawa anaona message za Mide alizokuwa na chat na Ayo mazee. Ikabidi Chris ageuze makusudi tu kuelekea walipo Mide na Ayo, kwa kisingizio kuwa njia wanayopita ina foleni sana, kwa hiyo anatafuta njia nyingine hapa ya kupita. Noma sana hii. Sasa alipofika eneo la tukio, akashuka kwenye gari kama anaenda kuangalia tairi yake na nini. Bibi alikuwa haelewi. Sasa wakati anatupa macho kulia, Zuri akashangaa kumuona mume wake yupo na Mide. Alishtuka kinoma ise. Na Chris amefanya hiki kitu makusudi kabisa. Ikabidi Zuri amwagize Chris ampeleke kwenye baa yoyote ile iliyoko karibu na hapa. Mdogo Chris alikuwa anajifanya aelewe kitu ambacho kinaendelea, wakati yeye ndo kafanya hiki kitu makusudi kabisa. Siku hiyo Zuri alilewa sana mazee, alikunywa pombe nyingi mno. Yaani mtu akirudi nyumbani anasema amechoka, lakini kumbe anakuwa ametumika nje. Chris akasema mwanamke aliyepo mbele ya macho yangu ni mwanamke mzuri zaidi kuwahi kumuona maishani mwangu. Vipi kama mke wako akisikia unachoniambia? Mke wangu ni special, lakini kwa sasa naongea kuhusu wewe. Mide kwa mara ya kwanza Amerudi nyumbani hajamkuta Asher na nini, alishangaa kinoma yani. Na hii sio kawaida kabisa ya mchizi. Mida akajiuliza, hii ni kazi gani ambayo inamfanya awe nje hadi hivi sasa? Tabia ya Asha hakaagi nje usiku kama hivi. Yani muda kama huu huwa yuko nyumbani tu. Sasa hiki kitu cha leo kimemshangaza sana ise. Upande wa pili huku mwana ndo anamfikisha bosi wake chumbani mazee, akamweka vizuri ili alale na nini, lakini bosi wake kutokana na pombe nyingi alizokuwa amekunywa akataka ichapwe na dereva mazee. Hey, lakini mwana ni binadamu kinoma yani, hakutaka kuwa na haraka ise. Sasa kutokana na kile ambacho kilitokea, Zuri akataka kumfukuza kazi Chris na nini, lakini Nancy akamgomea. Nancy anaangalia uzuri wa Chris tu na akamwomba kama hamtaki tena basi ampe yeye. Yeye ataenda kushughulika naye ise. Asha muda wote akawa na chati na kucheka mwenyewe tu na nini, basi mwana anacheka. Ikabidi Mida aulize, msichana gani huyu anakufanya ucheke hivyo? Mchizi akasema hapana, nipo zangu mtandaoni tu. Wakati Mida anapekua hapa, akakutana na nguo mpya za mchizi amenunua, huku Asha alikuwa anacheka vibaya mno. Mida akauliza umetoa wapi hizi? Bosi wangu kaninunulia. Bosi wako ni wa kike au wa kiume? Wa kiume. Sasa wa kike atajuaje nguo za kiume? Ulisema unalipwa kiasi gani? 600,000. Hapana, 700,000. Ya, kiasi kingine ni nauli. Lakini kuna kitu Mide ameanza kuhisi hapa. Akauliza tena, naweza kuwa na mashaka? Tuko sawa? Mwana alikuwa busy na simu tu, hamsikilizi kabisa ise. Lakini mchizi anasema wapo sawa kabisa, hawana changamoto yoyote ile. Mide mawazo ni mengi mno, lakini Asha yeye alikuwa anacheka tu. Hii inaumiza kinoma yani. Sasa ni zamu yake naye kuteseka. Sasa alikuwa anamtesa mwana. Upande wa pili kuzuri naye ameanza kumpuuzia mume wake aisee. Hana muda wa kumbembeleza kama zamani na nini. Kutokana na tabia ambazo anazionyesha mke wake, hayo ikabidi aje kumuuliza Chris sasa. Akahisi pengine kuna mwanaume anayempa kiburi bibie. Chris akasema sidhani kama madamu yuko hivyo. Kuna wakati ana huzuni tu, lakini ana heshima sana. Una maana gani kusema ana huzuni? Niliwahi kusikia kuwa wanawake wanabadilika wakiona hawaheshimiwi kihisia. Hayo akasema sijaelewa, sielewi namna ya kuelezea vizuri, lakini hili likampa mawazo sana hayo. Yaani wanawake hawaheshimiwi kihisia kivipi? Wanabadilikaje? Basi bana Chris akawa anamletea chakula zuri, kama haitoshi mwana anampa na maua kabisa. Yaani anaonyesha kumjali sana bibie, kitu ambacho hakipati kwa mume wake mazee. Mida fulani hivi hayo akaja dukani kwa Zuri. Hayo si akaliona lile ua ambalo alinunua Chris, lakini alipouliza bibie akasema amenunuliwa na Nancy. Amedanganya bana. Basi bana kwa mara ya kwanza hayo akataka kumtoa out bibie na nini, lakini bibie hakutaka kabisa usumbufu. Yaani amemgomea hayo kwenye kila kitu, hataki mazoea kabisa. Kwa sasa Asha na Mide wanalala mzungu wa nne mazee, hali inazidi kuwa mbaya mno. Ikabidi Mide aulize, bado unanipenda? Mchizi akauliza, kwa nini unaniuliza hivyo? Hakuna majibu hapa, kimya kingi mno kikatawala mazee. Yaani hapa kwa sasa kila mtu analala upande wake. Yaani mapenzi yakifikia hii hatua ujue tu yameisha, hakuna mapenzi tena hapo. Upande wa pili huku manyanyaso amehamia kwa Ayo pia. Akiuliza swali lolote lile anajibiwa ili mradi tu. Ikabidi Ayo aulize, tangu lini umeanza kujipaka makeup ya maana hivyo? Na nimeona gauni mpya kabatini kwako, vipi? Limetoka wapi? Nani kakununulia? Kwa sababu una macho. Kwa nini uniulize yote hayo? Hayo akahisi pengine Chris anatoka na mke wake mazee. Bibi ikabidi aulize, nafikiri ulisema Ayo unamwamini sana. Ndiyo namwamini, lakini wewe sikuamini kabisa. Najua wanaume tunakuaga vichali kija swala la wanawake, lakini wewe sikuamini kabisa. Sikuamini kwa sababu hauwezi kukiendesha kilichopo ndani ya suruali yako. Usijali, wanaume wengi wanafanya na Chris ni mmoja wapo pia. Kama hutojali, nilikuwa na siku ndefu sana kazini, nahitaji kupumzika. Mwana akatamani amkamata mchape na nini, lakini ndio hivyo tena hawezi. Huku Chris amerudi nyumbani akakuta chakula kipo tayari, kazi ni kwake tu. Lakini wakati ananao hapa ili chakula kile, akaiona sura ya Zuri bana. Pale pale hamu ikaisha mazee. Mide haelewi nini ambacho kinaendelea hapa, lakini mwana ndio hivyo tena, ameshagoma, hataki kula chakula cha Mide. Usiku akiwa amelala, ikabidi Mide achukue simu ya Ashel, lengo atazame kama anamsaliti na nini, maana mchizi kabadilika kabisa. Lakini alipekua kila kona ya simu, hakuambulia chochote mazee, hata message ya bahati mbaya tu hakukutana nayo. Sasa akawa anajiuliza kwa nini mchizi yuko hivi na hakuna mwanamke ambaye anampa jeuri. Hawa wameshajua kuwa bado anawasiliana na hayo. Basi mawazo yalikuwa mengi mno kwa Mide. Siku iliyofuata Chris akaendelea kuleta zawadi kwa Zuri na nini, mwana yuko romantic kishenzi yani. Mwana akasema siku ya kwanza na kuona sikutegemea kabisa kama unatabasamu hivi, haukuwa na utani kama unavyofanya sasa hivi, yani ulikuwa kaksi tu. Bibi akasema labda sikuwa na mtu kama wewe, umeniondolea huzuni yangu kabisa moyoni. Haikuchukua muda sana, pale pale hasi na chanya zikavutana mazee, watu wakapigana mabusu ofisini na nini, noma sana hii. Mwisho wakashtuka kila mmoja. Zuri anaona anafanya makosa sana kufanya hivi na mume wa mtu na nini. Leo usiku hayo akaitaka mke wake bana. Hii ni baada ya muda mrefu sana kupita. Hatimaye leo anataka aichape ya mke wake kabisa. Lakini katikati ya tendo Zuri akaiona sura ya Chris. Hey, Pale pale hamu yote kaisha mazee. Zuri haamini kabisa anachokiona mbele ya macho yake na nini. Hayo alipambana sana kumrejesha bibie, lakini Zuri hata kitandani tu hakutaka tena kubaki. Basi bana, bibie akaja kumtumia message Chris wake na nini. Basi washikaji kwa sababu hawana usingizi wakaanza kuchati tu hapa. Ni kama mioyo yao inazungumza kitu hivi, lakini Asha au Chris anajua anachokifanya mazee. Sasa sijui itakuwaje hapa. Mwana atalipa kisasi kwa kutembea na mke wa mchizi au vipi? Kisasi chake kitakuwaje? Hebu tusubiri na tuone. Maisha ya Asha na Mide yakabadilika kabisa mazee. Mide akahisi mchizi kuna kitu anamficha, lakini Asha yuko busy na mambo yake tu. Kwa hiyo Mide naye ikabidi ampotezee tu mchizi. Ikumbukwe kwenye simu nyingine ya Asha kuna WhatsApp ya Mide mazee. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo Mide anachati hapa, mwana anaona kila kitu. Hii ni nzuri sana wazee. Yaani unamkamata ndege wako kilaini kabisa. Leo hayo akamuuliza Chris, unalala na mke wangu si ndio? Nini? Hapana mzee, nikijua unalala na mke wangu, fikiria kuhusu familia yako. Mzee, bila kukosea heshima, siwezi kulala na mke wa mtu. Lakini nahisi mke wako kuna mwanaume anampenda sana, na huyo mtu ananitegeshea mimi. Napambana sana kuhakikisha mchizi afanikiwi. Huyo mwanaume ni nani? Simjui mkuu, lakini natafuta taarifa zake kwanza. Nikizipata tu nitakujulisha ili ufanye chochote ambacho nakitaka, sawa? Nataka umwangalie mke wangu popote anapoenda, nenda naye, nitakulipa vizuri tu, sawa mwanangu? Asha akakubali ili dili mazee. Fisi kakabidhiwa bucha hapa. Noma sana hii. Siku ya leo mvua kali mno ilikuwa inanyesha mazee, lakini Chris akafanikiwa kumfikisha Zuri nyumbani. Kwa sababu mume wake Zuri amesafiri, akamwomba Chris alale hapa na nini, maana nje kuna mvua kali mno na muda umeenda sana kwa sasa. Mchizi ikabidi akubaliane na ombi la Zuri tu na nini, kwa hiyo atalala hapa mazee. Upande wa pili Kumide amepima mimba akakuta amebeba bana. Ikumbukwe ni muda mrefu sana umepita bila kupinduka na Asha. Sasa atamwambia vipi mchizi? Na aliapia kabisa kwamba mahusiano yake na hayo yameshaisha mazee. Sasa nani kampa hii mimba? Atamwambia vipi mchizi? Mtihani ndo uko hapa sasa. Huku Chris yupo kwenye huba zito na Zuri. Sijui jana kiliwashwa au vipi, lakini wakati wanapeana mahaba hapa, hayo naye ndo anafika mjengoni mazee. Hawa washenzi wanaenda kukamatwa ise. Mwana naye hakuwa na taarifa, lakini akasikia milio tu inatokea chumbani. Alipoingia chumbani akawakuta watu wapo hubani. Hayo nguvu zikamuisha kabisa, begi likadondoka chini, akamvamia Asha kwa nguvu vibaya mno, kilipigwa vibaya na mbiwa. Yani ilikuwa ni mieleka tu hapa kitandani, mwenye nguvu ndo atashinda. Asha akasema unatembea na mpenzi wangu Mide. Hayo kusikia hivyo tu akamwachia Asha, umelala na mpenzi wangu ukampa na mimba. Zuri akapagawa. Hey, amempa mimba mtu kwa sababu Asha alikuja kulipa kisasi nyumbani kwa Hayo. Pale pale akampigia simu Mide akamwambia kuna surprise kaiandaa kwa ajili yake. Kwa hiyo kama vipi afike eneo la tukio na nini, na akamtumia kabisa na location. Kweli bana, baada ya muda Mide akafika eneo la tukio, lakini alikuwa na wasiwasi kinomu na mbiwa. Mchizi akamuingiza hadi ndani, akamkaribisha akae na nini, lakini Mide akashtuka kumwona Hayo hapa. Hey, Asha akatoa utambulisho sasa, akasema Zuri, huyu ni Mide, mwanamke ambaye mume wako amekuwa akilala naye. Mimi na wewe tuna mengi sana anafanana, wapenzi wetu wanapendana. Mide mdomo wake ukawa mzito kabisa kusema neno. Hayo akabaki anaomba msamaha tu na nini, lakini Zuri haelewi nini ambacho kinaendelea hapa. Asha akasema nilijua bado mnakutana na ulinidanganya kwa machozi. Asha akasema aliumia sana, alikuwa anatamani kulipa kisasi na mwisho akamuumiza mtu asiye na hatia kwa sababu anataka kutimiza hicho kisasi. Zuri akakumbuka ule usiku wa mvua, licha ya kupigana romance za kutosha, lakini Asha aligoma kabisa kufanya chochote kile. Badala yake akachukua simu aliyokuwa na rekodi kisha akamuonyesha video ambayo alikuwa anairekodi mazee. Mchizi akasema jina lake sio Chris, anaitwa Asha na hakuna kitu hata kimoja cha kweli hapa. Kwanza hajaoa, hana mke na wala watoto. Ana mchumba tu. Kwa nini ulidanganya jina? Asha akasema alifanya hivyo kwa ajili ya mume wake na alimjua Zuri kitambo tu kabla hajaajiriwa hapa. Hata hii video alikuwa anairekodi ili amtumie mume wake. Yaani kila kitu ambacho Zuri anakiona, mchizi alikipanga tu, hakipo kwenye uhalisia. Licha ya kufanya kila kitu feki, lakini amejikuta anampenda kweli mazee. Asha akasema nahisi unastahili kuujua ukweli hata kama utanichukia. Samahani sana lakini. Zuri akasema licha ya yote hayo, lakini amejikuta anampenda kweli mwana. Anasema hajawahi kumpenda mwanaume mwingine hivi na nini, na ule ule usiku kilipigwa vibaya mno. Zuri akasema wanasheria wanakuja kusaini taraka na mali zote anazomiliki mchizi zipo chini ya Zuri mazee. Kwa hiyo hayo ataondoka na Mide pamoja na mimba yake. Atajua yeye anaenda kuishi vipi huko. Kwa sasa Asha anapambana sana kukamilisha usajili wa kampuni yake, na hiyo kampuni jina lake itaitwa Zashi. Yaani Zedi itasimama kwa niaba ya Zuri na Ash itasimama kwa niaba ya Asha, yani kirefu kinakuwa Zashi. Zuri akampa mchizi cheki yenye pesa ndefu sana, ikiwa ni sehemu ya mchango wake kwenye kampuni mazee. Sasa sijui kama washikaji walipendanaga na kuoana au vipi. Hata mimi sijui hilo, lakini itakuwa alipendana hawa, maana alikuwa anapendana tangu mwanzo. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Two Can Play. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,